Yao kubwa ni kuharibu mfumo wa mkojo. Wanapatikana zaidi maeneo ya toilet ambako ndiko uliko uchafu na kuenezwa pia, tunaweza kusema hapa transmission hii sexual intercourse, asilimia kubwa, yani hapa ndio penye shida. Mama anaweza akauchukua kupitia masuala ya nini ya toilet, kwenye uchafu. Sasa na ile tunasema kuna kitu tunaita personal hygiene. Hapa tunachomaanisha ni usafi wa mtu mwenyewe. Kama huna personal hygiene, maana yake ni kwamba hawa wadudu watakuwa ni sehemu ya maisha yako, huwezi kuwa salama. Personal hygiene tunachomaanisha ni kwamba unaingia chooni. Umewahi kuona vyoo ambavyo vinakuwa na tishu eh? Tishu ni ya msingi sana na kwenye ndani ya choo tishu ni ya msingi sana, kwa sababu ukishamaliza haja yako ndogo, ukichukua tu ile karatasi ndogo ukajikuta tu kidogo tu papo, yani unagusisha tu, sio unaanza unasugua, hapana, yani unagusisha tu hivi tu, yani kama jasho. Hiki kitambaa hatufuti jasho hivi, unakuta mtu amekaa anafuta jasho hivi, hapana. Nayo inabidi tu tunafundisha watu wanatia fora sana. Unakuta ameshika kitambaa anafanya hapana, hiki usigome nacho, ni hivi tu unafuta jasho lako hivi, safi kabisa. Sasa unakuta hiki kitambaa, kwa nini tunakufundisha hivi? Kwa sababu hiki kitambaa unaweza ukatolea kamasi. Just imagine umetolea kamasi, alafu baadaye una jasho umeanza krrr, tunaona mchirizi wa kamasi kwenye uso wako. Sasa inakuwa ni ujinga na ni utoto. Kwa hiyo hiki kazi yake ni hivi, unagusisha tu, unagusisha, unatoa nini? Jasho tayari. Kwa hiyo hata ile tishu kazi yake unagusisha tu tata ile sehemu zako, unakausha, manake yale nini? Maji ambayo yanasababisha unawe. Kwa sababu unaposhusha haja ndogo mwanamke unatakiwa unae, lakini sio mwanaume. Mwanamke unatakiwa ufanyeje? Unawe. Chukua maji, nawa vizuri, chukua tishu yako, jikaushe. Sasa je, akina mama wanafanya hivyo? Inakuwa ni ngumu, na ndio maana wanasababisha spreaded ya hii wadudu wa UTI. Kwa sababu gani? Unakuwa hauna personal hygiene yako peke yako. Haya, nguo zako unakuta kuna mama mwingine ana nguo tu za ndani tatu, imetokea amefua zote, au moja inaelekea kukauka kauka, amechukua amevaa. Sasa ule unyevunyevu na ile sehemu vinaenda kuumana, mwisho wa siku inatengeneza wadudu wa nini? Wa UTI, hizi infection. Na huyu mama atampa na nani? Na mme wake. Mme wake naye ataanza kuhisi mkojo unafanyaje? Unauma. Ataanza kuona mkojo unauma, mwisho wa siku wote watakuwa na UTI ndani. Na mkojo utaanza kuuma, mwisho wa siku mpaka kibofu kuanza kuathirika. Kwa sababu jamaa wanaenda mpaka kwenye nini? Kwenye kibofu. Wanaingia kwenye urethra, wanaingia mpaka kwenye nini? Kwenye kibofu. Kitu ambacho inaweza kumletea shida hata kwenye afya ya nini? Ya uzazi katika maisha yake. Amina. Ambayo mama unatakiwa uwe makini sana ili usiwe kumwambukiza na nani? Na mume wako. Lakini kuna ingine tunasema more partner. Yaani sema more partner. More partner manake ni kuwa na zaidi ya mpenzi mmoja. Yaani una zaidi ya mpenzi mmoja. Kwa wale ambao wanasema nina mpenzi wangu, unakuta mpenzi wako naye ana mpenzi wake, naye mpenzi wake naye ana mpenzi wake, naye mpenzi wake naye ana mpenzi wake. Kwa hiyo ni mlolongo. Kwa unakuta yani ukiingia kwenye huo mfumo unakuta umeshiriki na huyu, umeshiriki na huyu, umeshiriki na huyu, maana si ni mstari, ni mlolongo unaenda moja kwa moja. Kwa mwisho wa siku unaweza kukuta UTI umeipata, alafu hujui umeipata wapi katika maisha yako. Mwanamke wa peke yako ni mke wako tu, na mwanaume wa peke yako ni mume wako tu. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwenye misingi hiyo, ubaki na mume wako naye mume wako abaki na wewe mke wako. Hamtaona magonjwa ajabu ajabu kama haya. Lakini pia muwe wasafi kwenye vyoo vyenu, muwe wasafi wa nguo, muwe wasafi wa mavazi, muwe wasafi wa miili yenu. Oga mara kwa mara mwanamke, kwa sababu mwili wako uko open tofauti na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Oga mara kwa mara, uwe msafi, uwe nadhifu mara kwa mara. Sio umeamka asubuhi, umeenda shambani, umerudi na kukuruka mpaka saa 4 usiku ndio unakuja kuoga eti nilikuwa na kazi. Huo ni ujinga. Haya magonjwa lazima atafanyaje? Yatakupata. Lazima utaingia kwenye shida ya haya magonjwa. Maana unapobaki na nguo moja ya ndani kuanzia asubuhi, tunasema yani masaa 12 una nguo moja ya ndani, ni hatari kwa mwanamke. Inaweza simletee shida, ila ikaleta tu hali ya kunuka, upele upele, mafangasi yakaanza kumuota. Lakini kwa mwanamke ni hatari sana, kwa sababu nguo moja haita, yani kuna ile jasho jasho, umekimbia kimbia shambani, ukitoka shambani osha mwili wako mwanamke, chukua nguo zako zingine vaa zile, kama unafua zifue, endelea na kazi zako zingine. Swala la kuoga kwako mwanamke ni jambo la msingi sana. Hata ukiwa umetingwa sana, ingia kuoga. Bwana kwa kina mama.
Ingia kuoga, mwili wako upambe kwa maji mazuri, upambe kwa usafi. Ukiwa msafi mwanamke, unavutia hata kwa mume wako. Kuna muda mwingine mwanaume wako anatoka nje ya ndoa kwa sababu wewe ni mchafu. Anapoangalia mwingine ameoga vizuri, wewe ni mchafu, harufu zinasikika za ajabu ajabu, mko kitandani, mwanaume wako anaondoka anaenda kwa mtu mwingine. Unampelekea tena, ndo kama hajaokoka, una bahati mbaya. Mwenzako kule Bamedi au si nani, mchepuko kule kitandani pananukia tu perfume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitandani ndo amepulizia marashi, kapuliza marashi vizuri kabisa. Baba analala pale anajisikia harufu ya marashi safi kabisa. Sasa wewe kitanda toka amekojoa jana mtoto mpaka leo hujatoa nguo zake, upo pako vururu vururu, mtoto amekojoa mpaka kichwani kule. Baba anasema ngoja nirudi nyumbani pumzike mchana huu. Anakutana na harufu za ajabu, ananyanyuka sasa, nipigia simu ghafla. Shida nini? Uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu naanza kulalamika, mimi wangu akaage nyumbani. Yaani akifika tu akae kwangu mimi. Sina siona wanaume ni wako tu usiku. Sina nini, unaanza ngojera. Hapana, ni mchafu. Ungetengeneza mazingira vizuri, ungekuwa msafi, mume wako anapenda sana kurudi mchana kuja kupumzika pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwenye ndoa ziko ibada za mchana. Amina. Ziko ibada za mchana, huwa tunarudi nyumbani. Amina wapendwa. Sio usiku tu kama akina paka. Ziko ibada za nini? Za mchana. Sasa unasema ngoja nikafanye maombi mchana, unafika unakutana na hofu za ajabu, maombi yanapanda. Unatokea unaporudi unakutana na mahala gari lenu limeandaliwa liko vizuri, liko safi, unakuta gari linanuka si harufu za dagaa, si vitu gani. Unakuja kule bwana, si nini? Hey, mtoto naona alipanda hapo, alikuwa anacheza, si na hivyo. Oh, sawa ni mtoto, hamna shida. Unakuta baba huyo anaanza kufanyaje? Anaondoka. Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anaingia mdada ambaye ananukia. Umepona wewe? Umepona wewe? Akienda kumtembelea kwake anakuta kitanda kimetandikwa vizuri, mashuka tu ya kawaida, sio kwamba ana pesa nyingi, hamna, sio kwamba anao vitu vingi, hapana, ila pametandikwa vizuri kabisa. Yaani ile shuka limechorwa na I love you. Amina wapendwa. Muona jinsi anavyowateka. Alafu wewe unatandika ile akina bibi wa zamani ya miaka 45 iliyopita. Umetandika tu mshuka wako papo na mwingine sio umeweka kule miguuni kurukutu. Amina wapendwa. Pananuka nuka tu mikojo, sijui nguo za mtoto ziko pale juu vinepi, na mwanaume ana allergy. Akishaona tu nepi pale, iwe na mavi, iwe na mikojo, isiwe na chochote, hata kama ni safi, sipandi kulala. Mpaka nikuite mama fulani, hii vipi hii nguo hii? Hii nguo vipi? Hii nguo, kwa sababu najua ile nguo ina shida. Lazima tu ina matatizo, maana nepi ni nguo ya mtoto ya ndani. Mtoto hana break, hana screw, muda wote ataachia. Kwa hiyo ikikaa pale mimi nakuwa na wasiwasi nayo, siwezi kulaza kichwa changu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya magonjwa, huu ugonjwa ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Alafu sasa unakuja kuwa mkubwa sana endapo usipoutengenezea mazingira mazuri ya nini? Ya matibabu. Ugonjwa ni mdogo sana. Shida yake ni ndogo sana. Na dalili zake ambazo utakuja kuziona, sijui niyo naandika Kiswahili? Yaani nimegundua hilo. Nimegundua hilo. Dalili zake, dalili ya kwanza tunasema ni homa. Homa kali. Amen. Dalili ya kwanza ni homa kali. Homa kali, utaona mtu anachemka. Kwa hata mtoto, hata watoto wanaugua UTI. Umemvalisha nepi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtoto anazunguka nayo, anaingia nayo kwenye maji, anazunguka nayo, anaenda wapi? Lazima atapata nini? UTI. Kwa sababu wale jamaa wanazalishwa kwenye joto joto lile na baridi kidogo, wanazalishwa. Yaani jinsi atmosphere jinsi ilivyo, lazima wadudu wazaliwe kwenye ule unyevunyevu. Amina wapendwa. Na ndio maana ukichukua maziwa ukiyaweka huko, ukiyafunika, hata ufanyaje, ukija kufunua unakuta kuna funza. Wametoka wapi? Wanazaliana kupitia ile atmosphere na nini na ile hali jinsi ilivyo, hali ya joto joto, si na nini, lazima kuna wadudu watafanyaje? Watazaliana mahala pale kwenda kula chakula. Amina wapendwa. Kwa hiyo homa kali, ukikuta katoto kamechemka, usikimbilie tu kwamba malaria, atakuwa na malaria, si ndio hivi? Sometimes hata UTI, mtoto anachemka sana, hata mtu mzima pia unachemka sana na kichwa kuuma. Amina. Hey. Kichwa kuuma. Amina. Kichwa kinauma sana. Tena tunaita frontal headache. Naita frontal Tunaita frontal headache ambayo inakuwa kama kipanda uso. Amina. Kinakuwa kama nini? Kipanda uso. Kichwa kinauma sana mbele hapa. Hapa ndio tunaita frontal headache. Amina wapendwa. Kwa kichwa ukiona kinauma sana hapa mbele, kinauma sana, lakini pia kwa wamama asilimia kubwa kwa wamama utakutana na kitu tunaita lower abdominal pain. Amina. Hii ni maumivu chini ya kitovu. Chini ya kitovu. Kunakuwa na maumivu makali chini ya kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona maumivu makali chini ya kitovu, alafu unakuta unakuja tunasema mkojo kuuma, urine pain. Mkojo unapokuwa unauma. Amina wapendwa. Hizi dalili jamani, tunakufundisha ili usianze kuhangaika. Amina wapendwa. Maana watu wanahangaika. Yaani akishaona hivi dalili anachanganyikiwa, anaenda kupigwa huko, anakutana na madaktari uchwara, anaenda kupigwa huko mahela, sio na nini, kumbe ni vitu vidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vidogo. Tunakufundisha ili uelewe, kwa sababu watu sasa hivi sekta ya afya wameivamia. Amina. Yaani mtu amesoma tu mwaka mmoja tayari anaitwa daktari. Kusoma sio hivi na hivi, na ubaya zaidi kwenye sekta za afya hamzijui watu. Leo tukikupeleka hospitali tutakuuliza huyu ni nani? Huyu amevaa nguo ya kijani ni nani? Umjui. Huyu amevaa koti jeupe ni nani? Umjui. Huyu amevaa nguo nyeupe ni nani? Umjui. Wote tunawaita tu dokta. Ukiona mmeonea wanawake mnawaita nesi. Kila mwanamke nesi. Wengine manesi sio manesi, ni madaktari wanawake. Amina. Na utakuta daktari bingwa kabisa ni mwanamke. Na ni mchaji kabisa, ni medical officer nani? Mwanamke yuko pale. Lakini unakuta tunamuita nesi. Wanaitikaga tu. Kwa sababu watu wanajua nesi ni mwanamke. Kuna manesi wa kiume wako pale. Tena nesi mwaka mmoja wa kiume yupo pale anaishi na anapokea mshahara, anafanya kazi zote na anasikiliza amri kutoka kwa daktari wa kike. Mnafahamu sekta za afya. Kwa sasa nyinyi mnaita kila mtu daktari, kila mtu daktari. Kwa hiyo ukikutana naye yule tu mapokezi au umekutana naye tu nje ukamuuliza swali, anajua dili, anakukonga mapawa sefu hayo, swindika mapawa sefu mpaka ukome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ilikuwa issue ndogo tu, inaisha na Ampiclox, inaisha si na nini, vitu vidogo vidogo kabisa inaisha nayo. Amen. Kwa lazima watu tufike hatua tuwe na nini? Na akili. Unapoona dalili kama hizi hapa, tumbo chini ya kitovu kuuma, alafu unakuja kuona mkojo unakuwa unauma, unakuja kuona kichwa kinauma sana hapa mbele, homa kali, mara unachemka, mara kizunguzungu. Kizunguzungu tunaita dizziness. Amen. Tunaita dizziness. Unakuta kizunguzungu, si vitu gani? Hapo ndo unajua kabisa kwamba hapa maybe na nini? Na UTI. Niangalie. Mkojo unauma, tumbo chini ya kitovu. Ni mbona hii hali sijai kutokea? Imekuwaje? Nenda kapime. UTI tunachukua mkojo. Amina. Tunachukua mkojo, tunaupima. Tukishapima mkojo ndo tunaangalia wale wadudu. Kama pia kuna gonorea, kwa sababu pia dalili za gono nazo zinaendana na hiyo. Pia kunakuwa na homa kali, yani haya magonjwa yanafanyaje? Yanasharadiana. Lakini PID peke yake ndio inakuja kukupa tunasema vaginal discharge. Kwenye hii PID unakuta kuna uchafu ambao unatoka sehemu za siri ambao tunasema ni vaginal discharge. Yaani ule uchafu unakuwa unatoka sehemu za siri mweupe mweupe, haijalishi una rangi gani, lakini ukiona uchafu unatoka sehemu za siri, maanake sasa UTI imeshakuwa sugu, hapo inakuwa ni PID unayo. Na ile kipimo chake tunaita HVS, high vaginal swab. Hapo ndipo tunapokuja kuwapima tukishajua tu, ili tuweze kujua kwamba mtu ana nini, ana wadudu wa PID. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi PID haikupi fursa ya kuweza kubeba ujauzito hata siku moja. PID haiwezi kusababisha ubebe ujauzito. Watu wengi ambao unakuta wana shida kubeba ujauzito, ukiachilia wagumba wa asili, wagumba wa kawaida, wengine unakuta wana yale ma PID. Na ndio maana zile sindano za uzazi wa mpango ama vitu gani anakuja kutengenezea ma UTI na manini, mwisho wa siku PID imeshakukamata, PID ikikushika hauwezi kubeba nini? Ujauzito. Maana tabia za wale jamaa wanakaa hapa. Wale jamaa tabia yao wanaingia hapa kwenye cervix hii hapa, wanapita wanapita, wanakuja wanafunga hapa.
Wanapita, wanapita, wanakuja wanafunga. Hizi ni ovaries, huku ndo kwenye mayai yanakotengenezwa. Kwa mimi nawapenda. Wakishafunga huku, hapa ni uterus. Kwa hiyo haiwezekani tena mimba kufanyaje? Kutungwa, kwa sababu hao jamaa wamefanyaje? Wameshafunga. Kwa hiyo unakuta kazi yao kubwa wanaenda kublock ile yai, ule mfumo wa utengenezaji wa nini? Wa yale mayai. Kwa hiyo unakuta yai linatengenezwa alikomai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ili yai lichavushwe inatakiwa likomae, likamilike zile siku, likikomaa linashuka, linafika mpaka wapi? Kwenye uterus hapa. Alafu mbegu inapita hapa, ina penetrate, inaenda inachavusha lile yai. Amina wapendwa. Likisha chavusha hapo ndio tokeo la nini? La mtoto. Sasa kama yai alikomai, maana yake ndio ile period unakuta mtu anaingia period mara siku zake hazifiki. Alikuwa anaingia siku 4 mara 2 imekata kabisa, haiendi. Amina. Mara si 3 haiendi, mara haingii kabisa. Unaona? Yaani vinaamua tu vyenyewe tu, haingii kabisa. Sasa huyu mama kupata ujauzito huyu kama nao hao wadudu haiwezekani, ni uongo. Hawezi kupata nini? Mimba. Lazima tu dawa zitumike, achome masindano, antibiotics, alafu pia kuna sindano tunaziita progesterone. Zile sindano zinaenda kuchavusha, zinaenda ku stimulate hormones ili huku kuweze kwenye kiwanda kukae vizuri kwenye utengenezaji. Kwa hiyo uue kwanza hawa wadudu wote, pawe pasafi hapa, njia ikae vizuri. Alafu sasa zile ustimulate ile hormones ili zizalishe mayai kwa wingi. Ikishazalisha mayai kwa wingi, apewe mavidonge yanaitwa clomiphene. Akishapewa maclomiphene, huyu mama ndo anaweza kabeba nini? Ujauzito. Wengi ambao tumeweza kuwasaidia, wengine walibeba mapacha kwa sababu zile zina stimulate, manake zina double. Amina. Kama ilikuwa inaenda slow, manake inafanyaje? Ina double. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaweza ukabeba nini? Mapacha. Ndio athari ya nini? Zile dawa. Sisi tunasema athari kitaalamu, lakini sijajua kama kwako ni athari. Mimi naona ni faida kubeba watoto wawili. Amina wapendwa. Ila haina madhara. Sisi tunasema athari yake inaweza ikafanyaje? Ikapelekea ukabeba watoto mapacha kwa sababu ina stimulate, manake ina redouble, inapeleka double. Kwa huku mfumo ulikuwa unaenda hivi, yeye ina stimulate zaidi ili uweze kubeba haraka sana. Amina.
Hiyo ndio nzuri, inaleta faida.
Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu ukiwa navyo lazima uamke ili uweze kuvitibu. Maana haya madudu madudu madogo madogo, ma UTI haya, ma PID ndio yanakuja kusababisha mpaka saratani ya shingo ya kizazi. Amina. Saratani ya shingo ya kizazi, unakuta mama na saratani ya shingo ya kizazi. Sasa huyu mama anakuwa kwenye riski kubwa sana atakibeba ujauzito ya kujifungua, na wengine unakuta akibeba mimba inaporomoka, akibeba mimba inaporomoka. Amina wapendwa. Kwa nini unakuta kila akibeba mimba inaporomoka? Manake ana conceive. Tunasema anafanyaje? Ana conceive. Mtu akisha ujauzito ukiharibika for the first time, ujauzito ukiharibika anatakiwa akae 6 months ili asibebe tena ujauzito mpaka miezi 6 ifanyaje? Ipite. Ikishapita miezi 6, maana yake tabia za ujauzito ziko hivi. Yaani hapa kwenye uterus ukishaondoa, maana yake panakuwa na kovu kwa wale ambao wanatoatoa mimba. Amina. Maana yake tukitumia vile vyuma kukuondoa ule ujauzito, tunakuangua, maana yake tunakuangua hapa kwenye nanili hapa tunakuangua. Tukishakuangua hapa, kinachokuja kutokea maana yake panakuwa na kovu. Ujauzito unapotungwa hautaki kukaa sehemu chafu. Amina. Au kwenye kovu unatunga chini. Yaani wenyewe unataka ukae sehemu ambayo iko free, hapana shida yoyote, hapana kovu. Kwa hiyo unakuja kutunga wapi? Chini. Kwa hiyo unakuta mtoto yuko nje ya nini? Ya kizazi. Mimi nimetungwa nje ya kizazi. Kwa hiyo lazima itafanyaje? Itaporomoka. Inaondoka. Tena hivyo hivyo siku mbili tatu, baba naye shule hamna, ameng'ang'ana tu na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kang'ang'ana tu, wewe baba vumiliaga, pigaga hata maombi, ingia hata kwenye maombi ya mfungo. Mwache huyu mama kwanza apumzike, limeng'ang'ana tu. Bana ujauzito tena ndi umeshaingia ujauzito mwingine. Tayari tena before miezi 6 umeshaingia ujauzito, inakuja inaporomoka. Unaona? Miezi 6 tena haijafika, umeweka tena mwingine. Porokoto tena umetoka. Mama afya inaanza kuzorota. Macho yanaanza kuwa pale. Amina. Macho yake yanaanza kuwa pale, maana yake damu inaanza kufanyaje? Kupungua. Kwa mwisho wa siku huyu mama sio kashangaa, siku ya siku anadondoka tu, pu, amekufa. Nini? Wamemroga, kumbe aliyemroga ni mume wake. Na kilichoroga mume wake ni nini? Shule alikuwa hana. Muache huyu mama apumzike. Na ndio maana hata mama baada ya kujifungua tunakupa kadhaa za kumwacha apumzike. Kitaalamu ni siku 40. Amina. Hutakiwi kumgusa. Kwa yule aliyeuliza swali. Siku ngapi? 40. Ndio maana kwetu sisi Waislamu wana siku 40 hakuna kuonana na mkeo. Yaani wewe ni kumsalimia tu. Akishajifungua kwetu sisi.
Yaani kule anakaa naye kule ndani siku 40 anatoka mpya. Safi kabisa, anakuwa ametulia vizuri, ana hali nzuri. Sasa sisi 40 kufikisha ni mtihani.
Kombo.
40 mwache tu uko naye pale nyumbani, na ndio maana hatakiwi kuwa kwako, unatakiwa awe kwa wazazi au kwa mchungaji, ndio sehemu salama.
Kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akae kwa baba mchungaji au kwa wazazi wake siku ngapi? 40, sio nyingi, ili kumtengenezea afya nzuri ya uzazi huyu mama. Ukianza kumkoropoa tu huyu mama siku sijui wiki tatu, tayari umeshaanza kubembea. Huyu mama hana muda mrefu, anapoteza ubora. Amen. Anapoteza nini? Ubora na nguvu za uzazi. Inakuwa ni shida, kwa sababu kidonda kinakuwa kijapona, wewe umeanza shida zako kupeleka. Haya sasa hata kujua labda kwamba nicheze na kalenda hujui. Mama tu katoto kana miezi miwili si mitatu umeweka tena. Mnaanza kuhangaika, sijui tutoe, sijui tufanyaje, mnaanza kusumbua madaktari, umeokoka.
Mapepo mengi, mzee, mapepo mengi hayo.
Sisi tunakushauri zaa kwa sababu kutoa ni dhambi. Ukija kwangu tutakushauri uzae tu.
Sawa sawa.
Sasa je, una kitu gani cha kumpa? Una chakula cha kumpa huyu mama supu kila siku? Haya, yule mtoto mwekee bili ya maziwa. Mtoto a maintain vizuri, akae vizuri. Una kazi ya kufanya baba, tulia. Mwache siku 40 huyu mama maintain afya yake, lakini pia jua kucheza na nini? Na kalenda. Amina. Ni uvumilivu tu inawezekana. Kwani nilipokuwa bachelor ilikuwaje? Ilivyokuwa bachelor una mke ilikuwaje? Unatupa wasiwasi kwamba wewe naona ulikuwa na kina Mwajuma wanatuibia, unaiba, unawapeleka ndani alafu huku unapiga kwaya. Unatupa mashaka. Amina wapendwa. Siku 40 ni chache sana. Sasa hivi tumeanza mfungo wa maombi, umeanza sasa hivi. Siku 40 zitaisha mpaka unabaki unashangaa. Hivi zimeisha? Mpaka sasa hivi unakuta ni siku sio ngapi, unabaki unashangaa. Mbona siku zinakimbia sana? Siku 40 ni chache sana. Vumilia, ndio muda mzuri wa kufanya kazi kwa bidii. Tulia, peleka kitu ili kuepuka kwetu, ili kuepuka ule msongamano wa kumuingia. Maana huwezi kuvumilia ukiwa unamuona hapa. Eti amelala na katoto hapo na kabebo utakasogeza huko. Utakuta maswali yanaanza ajabu, unaanza kumuuliza kwa nini unajisikia hivi? Sasa hivi si uko sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama naye kwa sababu anaogopa kukupoteza, utasikia niko sawa. Lakini kumbe bado anahisi nini? Maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku unaingia kwenye shida kama hiyo hapo, namaliza shida zako, alafu mwisho wa siku unakuja kumletea tatizo mama wa watu. Unamletea matatizo yako. Bado hajafikia age ya kwanza kufanyaje? Kupokea. Mwache mpaka siku 40, vumilia, fanya kazi kwa bidii, funga maombi, endelea kumtafuta Mungu, fanya kazi, ongeza kipato. Akishapona vizuri utamfurahia, bado ni mke wako, haendi kokote. Yuko chini ya uangalizi wa mchungaji, yuko chini ya uangalizi wa wazazi. Amina wapendwa. Na kwa wale ambao mimba zinaharibika, Bwana Yesu asifiwe sana. Athari kubwa unakuta mimba imeharibika, unatakiwa uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba ikiharibika usitengeneze, yani kidogo tu umeshaingia naye, kidogo tu umeingia naye. Muache mama alirelax, kwa sababu vile vyuma wengine wanasafishwa na vyuma. Amen. Maana tukikuacha lazima tukufanyie evacuation au MVA, hii manual vacuum. Lazima tukufanyie MVA au evacuation hapa. Sasa ukifanyiwa evacuation au MVA, maana yake tunaenda kutengeneza kovu. Sasa unapoenda kupeleka tena vitu vyako pale, wewe unamuathiri huyu mwanamke. Wanawake wanapitia shida sana. Alafu jamaa unakuta libishi, mwenzake anapanga unaumia, lakini lenyewe libishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunazo akili, lazima tufundishane ili watu wawe na akili. Huko wapagani ndio wanaumiza wake zao. Sisi tuliookoka lazima tuwe na akili. Muonee huruma huyo mama. Jambo la kumtoa huyo mtoto anayejivunia usifikiri jambo dogo. Wengine mpaka wana faint, wanadondoka, wengine wanapitiliza. Amen. Lakini neema ya Mungu imewafunika, wanapona vizuri. Laiti ungeshuhudia siku moja kule, ungekuja kutoa macho yako. Amina wapendwa. Ungeingia leba ushuhudie jinsi wanavyopata tabu. Sina kaa leba tunaona mpaka unabaki yaani wewe ni daktari upo unamsaidia, lakini mchozi na kutoka. Anavyohangaika, analia mama wa watu. Anaumia. Wewe jamaa huko tu busy huko. Ndio maana hao kuheshimu sana. Amina wapendwa. Hao wanatakiwa kuheshimiwa sana kwa hali ya juu sana. Amen wapendwa. Kwa hiyo haya magonjwa kama haya unapokuwa unayagundua, mwana wa Mungu, unatakiwa kuyatibu kwa haraka zaidi. Hii PID ni mbaya sana, lakini pia hii UTI ni mbaya sana.
Amina wapendwa, ni mbaya sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nawasiliana na daktari mmoja, rafiki yangu yuko pale, yupo government pale. Kaambia bwana, nimepata 1 2 3. Akasema hiki usisahau. Amen. Akasema hiki kitu ni muhimu sana, bora sasa wewe unatuwakilisha. Amen. Kuna mdudu wanamuita malaria. Amina wapendwa. Malaria. Malaria ni ugonjwa unaotibika. Amen. Wenyewe malaria sio sexual transmitted. Malaria ni wadudu. Amen. Ambao wanaambukiza, ni ugonjwa unaoambukizwa na mdudu mmoja anaitwa female Anopheles. Amen. Anaitwa female Anopheles. Huyu malaria. Malaria nafikiri kila mtu atakuwa anaelewa kuhusu malaria. Amen. Kila mtu anaelewa, ila shida watu wengi wanakimbilia kwenye viduka vya dawa. Amen. Anakimbilia kwenye viduka vya dawa. Unakuta mtoto homa imepanda, kampeleka kwenye duka la dawa. Alafu sasa au wanaanza tu dawa mseto ameshampa bila hata kufuata ushauri wa daktari. Yaani yeye mwenyewe mama ni daktari. Amina wapendwa. Ameshaanza mara mseto, mara si vitu gani, tayari ameshaanza kumpa mtoto. Sasa anayesababisha ugonjwa anaitwa ni mbu, anaitwa female Anopheles. Amen. Sasa huyu mdudu ni mbu. Amen. Mbu ndo anayesababisha ugonjwa wa nini? Wa malaria. Na maajabu ya ugonjwa wa malaria wenyewe hauwezi kukuambukiza wewe eti akakugonga hapa mbu wa malaria afu akaja akaleta magonjwa mengine, kwa sababu yeye yule mbu anabeba damu. Amen. Anakuachia vimelea vya malaria, anabeba nini? Damu. Kwa hiyo hawezi kuchukua kwako akaenda kutapikia kwa mtu mwingine akamwambukiza naye nini? Malaria. Hicho kitu hakipo. Yaani akisha kugonga wewe ndio amekupa nini? Malaria. Kama yule mdudu huyo female Anopheles angekuwa anachukua ugonjwa wowote au damu yako anaenda kutapikia kwenye mwili wa mtu mwingine, ingekuwa hatari sana kwamba anaweza akatuambukiza hata ukimwi. Amina. Lakini sasa haiko hivyo hata siku moja. Hata ugongweje na huyu mdudu hawezi, kwa sababu yeye akishafyonza hiyo damu anaenda anatapika. Amina. Akishafyonza hiyo damu anaenda kufanya anatapika. Kwa hiyo anapofyonza hiyo damu yako anakuachia nini? Wadudu, vimelea vya nini? Vya malaria. Na hao wadudu wanapatikana sana mazingira yenye nini? Uchafu. Amina. Kwa hiyo ukiona nyumba yako ni chafu, kwenye nyumba yako na vinyasi nyasi, kwetua. Amina wapendwa. Pia unatakiwa utumie nini? Neti. Yaani nitazungumza tu kwa mdomo ili tuweze kuelewana. Neti. Neti ni ya muhimu sana. Si zingine zinatolewa hata kwa msaada. Zingine zinauzwa. Nunua neti, tumia neti na watoto wadogo ndio wanaoathirika zaidi. Tumia neti kwa watoto. Sio katoto kanatoa mkono kwenye neti hivi utafikiri conductor yupo anaita abiria, wewe uko busy tu umelala. Karudishe kwenye neti, tengeneza vizuri mazingira mtoto wako alale ndani ya nini? Ya neti. Watoto wengi wanapotelea pale serikalini, wanakufa kwa sababu ya mdudu wa nini? Wa malaria. Homa inapanda kwa sababu dalili zake ni homa kali sana. Huyu mdudu wa malaria analeta homa kali sana, lakini kuna kitu tunakiita yani homa kali inakuwa inatokea kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa na homa kali sana ndani ya mwili wa mtoto. Yaani ukiona tu ana homa kali, anatokwa na jasho mtoto, hebu kimbia haraka mpime kwanza malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Apimwe kwanza mdudu wa malaria. Akishapimwa umejiridhisha kwamba hakuna. Lakini mara nyingi sana tukishaona hizo dalili, mara nyingi sana tukishampima hivyo tunacheki na mkojo. Maybe kama hakuna mdudu wa malaria, basi tunakuja tunacheki na mkojo ili tuopt kwamba pengine labda ni UTI. Unaona? Sasa daktari yeye aamue kwamba nampa na mwanzishia mseto kwa sababu huyu mdudu ana tabia ya kufichama kwenye blood. Amina. Unaweza ukampima sasa hivi. Ukisha kurudia kwa masaa 6 mengine unaweza ukamuona. Sasa hivi unaweza kupima haonekani. Masaa 6 tena ukirudia kumpima anaonekana. Amina.
Ndio maana unakuta mtu mwingine amepima hapa malaria hamna, anaondoka amekaa masaa 6, mbona kama anaendelea kuumwa, akaondoka, anaenda sehemu nyingine, anaenda kupima malaria, wanasema ipo, anasema kule waongo. Waliniambia hasina kabisa malaria. Yaani pale kwenda ni waongo sana pale. Wanakalia tu hela pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni baada ya masaa 6 unatakiwa upime huyo mdudu. Kwa sababu ni mdudu mbaya na ni mdudu hatari sana, anamaliza mtu kwa hali ya haraka sana. Sasa hapa huyu jamaa dalili yake nyingine utagundua kuna kitu tunaita vomiting, kutapika. Amina. Kutapika. Kutapika, ukiona mtu anatapika ujue kuna shida hapa. Amina. Na matapishi yake tunasema yanakuwa amen, yanakuwa ya njano. Tunasema yellowish color of vomitus. Matapishi yake yanakuwa ni ya njano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ana hii headache, kichwa kinamuuma sana, lakini pia joto liko juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana hii high temperature, kwa sababu hii high temperature approximation yake tunasema ni 35 hadi 36. Amina wapendwa. Lakini ikianzia 38 na 9, 67, hapa tunaanza kuwa na uwalakini hapa. Mtu akiwa na joto above 36 tunaanza kuwa kuleta kwamba hapa kuna shida ipo. Amina wapendwa. Lazima tunasema hapa kuna shida ipo. Sasa huyu mtoto anatakiwa apimwe. Sasa vipimo vya huko huko mtaani unakuta vipimo hivyo hamna. Mtoto anamsumba ni joto, anapewa si diclofenac, sio anapewa Panadol, Brufen, mpe hii hapa joto litashuka. Haya, source ni nini? Umempima? Sijampima. Umefanyeje? Amempa tu dawa, amekisia manake dawa. Kwa hiyo inakuwa ni shida wapendwa. Ukiona mtu anatapika, joto liko juu, lakini pia anatapika matapishi yake rangi yake ni njano na kichwa kinamuuma, sometimes mpaka pia tumbo linaweza likafanyaje, likawa linauma. Tumbo linaweza likawa linauma, likiwa linauma tumbo unajua kabisa huyu mtu hebu tumcheki nini? Malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto ukiona anatapika, anaharisha, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi dalili ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Ana lose sana maji kwenye mwili wake. Maji yanapopungua ni rahisi mtoto kufanyaje? Kuondoka. Tuna watoto wengine ukuta tunaletewa pale kanapitiliza tu. Kumbe huko nyumbani wamemsindika madawa kwenye duka la dawa, wamemsindika. Hakikisha duka la dawa ndio unaenda, una uhakika huyo mtu unayempelekea huyo mtoto ni daktari. Usipeleke tu mtoto ili mradi. Mtu amepewa tu na mjomba amemwambia wewe una kazi ya kufanya hujaolewa, uzaga hapa mwanangu. Endelea kunanilia hapa TFDA, mimi na rafiki zangu nitaongeaga nao. Anakuja na kubebesha madawa ya ajabu ajabu, nasema hapa mtoto anaenda kupona. Mwisho wa siku unafika nyumbani, unakaa, unashisha tu kahoma, wale wadudu wanajipanga, si na hivi, mamba amefika shingoni, serikali unakimbilia kufika pale unakwambia umechelewa, katoto kanakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi dalili ni mbaya sana. Lakini hata siku nyingine ukiona mtoto anaharisha sana, huduma ya kwanza ambayo unaweza kumpa mtoto, nunua oro. Tunaita ORS. Hizi zisikose ndani ya nyumba yako. Kuna dawa ambazo hazina madhara, ORS, au unaweza ukachanganya chumvi kidogo na sukari kidogo. Hii ndio njia ya zamani ambazo hata baba zetu walikuwa wanatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Changanya ile, nyweshe mtoto chumvi kidogo na sukari kidogo. Maana kunakuwa na glucose kidogo na ile saline kidogo. Ile saline. Kwa hiyo ukichukua na oro ndani yako, hata wewe pia hii oro unapokunywa inakufavor, inakupa nguvu. Sio mpaka uumwe. Oro kunywa ni kitu cha kawaida. Mimi pale ofisini pale, sometimes naweka tu kwenye kopo, nikinunua maji ile kopo na mimina ile oro, natikisa natikisa natikisa, na iacha dakika 10 15, ikishayeyuka naanza kunywa. Nakunywa nakunywa, basi inakutengenezea comfort na kwa uko vizuri, unarudisha yale maji. Amen. Unarudisha vizuri. Kwa sababu gani? 75% ya mwili wa mwanadamu ni nini? Ni maji. Zinazofuata ni nini? Ni damu. Kwa hiyo maji ndio ya muhimu sana kuliko ni kwenda kunywa maineji, kuliko ni kwenda kunywa si masoda, si majuisi gani ambao walikuwa wanataja jana hapo. Hayo ni uchafu tu na ubatili mtupu ambao utakutengenezea tu shida kwenye mwili wako. Miaka yenyewe imeenda, una 60, unang'ang'ania maineji, unang'ang'ania majuisi hayo. Ya nini? Kunywa maji mengi, rekebisha figo zako zikae vizuri. Kunywa maji mengi ili usafishe kidogo mwili wako. Maji yanasafisha nini? Mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa mimi naenda haraka. Kuna kitu kingine nataka nigusie hapa kinaitwa PUD. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaitwa pelvic ulcer disease. Pelvic ulcer disease. Hii PUD ni vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Vidonda vya tumbo ndio tunaita PUD. Kuna PID na PUD, usichanganye hapo. Amina. Tumeshatoka kule tunakuja hapa. Mimi naenda partial kwa sababu sio darasa rasmi, ila tunarashia ili uweze kuelewa kwa sehemu. Amina wapendwa. Kwa hiyo sikasema mbona naenda haraka, mbona naenda hivi hapa sijaelewa. Maswali yapo, utauliza tu, uwe huru na amani, uliza swali lolote. Amina. Sasa nagusia vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni matokeo ya ile nyongo inapodondosha ile acid kwa ajili ya kwenda kulainisha chakula. Amina. Kwa sababu mtu ukishakula chakula lazima kidondoshwe ili inaenda kuchange ile kala ya chakula moja kwa moja. Sasa inapodondoka haikuti chakula kwenye eneo lile, maana yake inaenda kuunguza nini? Utumbo. Kumbuka ile ni acid. Ile acid inapodondoka pale haikuti chakula, inaenda kuleta shida, inaunguza ule utumbo na ile small intestine inaunguza. Kwa hiyo inapounguza maana yake ndio shida inapokuja kutokea nini? Ya vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanachelewa sana kula, amina, yani haupo kwenye maombi, yani yupo yupo tu, lakini kula yeye chakula cha asubuhi tu, chai anakunywa saa 6 au saa 7 kasoro. Chakula cha mchana anakula saa 10. Amina. Sijui usiku ndo basi mpaka saa 6 wengine. Kuna nyumba zingine mpaka saa 6 wanakula. Amina wapendwa. Nienda Dar es Salaam siku moja kwa dadangu moja, saa 6 ndo wanakula chakula cha usiku. Nikasema mimi hali siwezi. Amina wapendwa. Kwa ndo hapo sasa mchungaji anasema na wachawi watakula saa ngapi? Wewe saa 6. Hata kama riziki hamna jamani, ndo saa 6 kweli? Hapana, huo ni kitu cha ajabu sana. Unaona? Sasa hii inatokana na kuchelewa kula, lakini pia vingine ni genetics vya kurithi. Unakuta babu alikuwa navyo, sijui fulani alikuwa navyo, si mjomba nani, unakuta umefanyaje? Unaweza ukarithi. Ni genetics pia hivi, tunaamini hivyo vitu kisayansi. Kwa hiyo kama ni vya kurithi, manake tunacheza tu na treatment na kutuliza. Kwa sababu gani? Tunazo dawa. Unajua sasa hivi wataalamu wamekuwa wengi, mitishamba wanaigeuza kuwa dawa za kawaida. Wengine wanachukua chukua si asali, chukua nini hivi na hivi. Ni kweli vinasaidia, japo sijavifuatilia sana mimi. Mimi nazungumza kile ambacho nimekisomea. Sitaki kuzungumza uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu mara nyingi sana tumbo lake, yani dalili zake ambazo tutamgundua mgonjwa wa vidonda vya tumbo, utaanza kuona kuna kitu tunaita epigastric pain. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaifahamu epigastric? Wangapi wanaifahamu epigastric? Epigastric ni hapa. Mnaita si chembe ya moyo hapa? Hapa. Yaani hapa unakuta panauma. Amina. Hapa panauma. Alafu pia anaanza kusikia kiungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasikia nini? Kiungulia. Lakini pia inaweza ikatengeneza homa. Amina. Inaweza ikamletea nini? Homa. Na kitu kingine tunaita backache. Backache ni huku nyuma. Unaona? Huku nyuma backache huku. Lazima utakuwa unasikia maumivu sana. Unaona? Kwenye mgongo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utapata nini? Maumivu makali kwenye mgongo. Yaani mgonjwa wa vidonda vya tumbo, yaani mgongo anakuambia unakaa kama unachanika. Amen. Yaani tafikiri mtu hizi nyama anazichana kabisa, sijui zinafanyaje, sijui zinauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ndio mgonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini pia inaweza ikampelekea kutapika, pia vomiting inaingia hapo. Anaweza kawa anatapika. Sasa hizi ni symptoms ambazo ziko serious mpaka nafikia hatua mgonjwa wa vidonda vya tumbo anafanyaje? Anaanza kutapika, anatapika, na wengine pia wanaharisha kabisa, anaharisha damu. Amina. Ikiwa serious inafikia hata mpaka anaharisha nini? Damu. Amina wapendwa. Sasa hivi ni vidonda vya tumbo. Hivi vidonda vya tumbo ni hatari sana. Usipokuwa makini hivi ni hatari sana. Na hivi vinachangia sana, ukuta mama akibeba ujauzito vidonda vya tumbo vinaibukaga sana. Kwa sababu Ni shida ambayo iko kwenye mwili. Kwa hiyo tatizo linapotokea, kwa sababu mimba ni ongezeko, kina kitu kinaongezeka kwenye mwili, si ndio hivyo? Sasa na ugonjwa una erupt pale pale. Kwa hiyo shida inakuwa ni kubwa kwa sababu mtu amepata dhoruba na ameongeza kitu kingine ambacho kinategemea immunity ndani ya mwili wake. Maana mtoto anategemea immunity za mama, naye mama anahitaji pia awe na immunity pia za kuweza kumsave aweze kusurvive. Kwa hiyo ukiona kutapika, ukiona huku maumivu chini ya mgongo, unaona, ukiona epigastric pain hapa kwenye kiungulia sina nini, na tumbo linakuwa kama linawaka moto hivi, ujue kabisa una vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dawa zake, kuna dawa tunaita pantoprazole, Hii ipo ya sindano, ipo na vidonge, lakini pia tuna kitu tunaita na kuandikia dawa zenyewe ambazo ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani ningesema labda omeprazole ni dawa ya kawaida tu ambayo inaweza ikatuliza tu. Sasa pantoprazole ya sindano ukichoma pamoja na rabeprazole vidonge, hizi ni dawa ambazo ziko vizuri sana. Hata ukimchoma mtu sindano ya panto ukampa na vidonge vya rabeprazole, anatulia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatulia vizuri sana na anakuwa mzima. Yaani vidonda vya tumbo vinaweza vikambana mtu, alikuwa analia kabisa hapa analia, lakini ukipeleka tu ile dawa ukianza kuchoma, ukichoma, ukichoma, huyu unamalizia tu ile sindano, kwa sababu inaenda taratibu, ukimalizia tu ile sindano unakuta anaanza kucheka hapo hapo. Anaanza hapo hapo vinageuka. Yaani sasa tuna asthma, mtu anaanza katingwa kwenye asthma, ukichukua tu aminophylline, ukichukua na hydrocortisone, ukaunganisha, ukamchoma, ukaunganisha hapo hapo taratibu, unakuta alikuwa hawezi hata kupumua, yaani hata kupumua anashindwa, lakini baada muda kidogo namaliza tu kuchoma hiyo sindano, naye yuko anaanza kucheka tu. Ndio shida ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio vina shida hiyo. Kwa hiyo jamani, ukiona dalili hizi hapa ujue na vidonda vya tumbo. Sasa mtoto wa Yesu aliye hai maana yake ni kuchukua na kufanya tahadhari mapema ili kuitunza afya yako. Unapoangalia hizi dalili, tunapofundisha dalili zake ni zipi? Kwa sababu ninachocheza hapa na kitu, nacheza na dalili, nacheza na namna ambavyo yanafanyaje vinaambukizwa, namna gani inatokea hili tatizo na namna gani dalili zake zilivyo. Kwenye upande wa tiba naweza nisiseme sana kwa sababu utamuona daktari. Maana nikisema nianze kuorodhesha dawa tutafika kesho. Utaorodhesha dawa we, mwisho wa siku utakuwa daktari we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ukifanya hapa na kuambia tatizo linatokeeje, lakini pia dalili zake zikoje ili uishike. Ukishaona hizo dalili gundua kabisa kwamba mimi nina shida 1 2 3. Kwa hiyo cha msingi nifanye hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tu maswali kwa ajili ya pote ambapo tumeenda. Tumeanza na UTI, tumekuja na PID, tumekuja na malaria, tumekuja na PUD. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu nimeenda partial sana, naelewa. Ingekuwa labda tuko darasani ndio tungeanza definition, tungeanza nini, symptoms, transmission mpaka treatment huko. Tungekuwa tunafanya hivyo, lakini kwa sababu tuko partial, ni kiroho zaidi, na gusia gusia na gusia gusia na gusia gusia ili uelewe, upate fununu, usibabaishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapogundua hilo jambo usifanyaje? Usibabaishwe. Sasa inabidi turuhusu maswali ili watu watuulize pale ambapo wanashindwa. Nafikiri ninapoendelea kuhubiri watu tutakuwa wanaandaa swali lako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Afya yako ndiyo mtaji wako na ndio kila kitu katika maisha yako. Ringa ukiwa na afya ndani ya maisha yako. Afya ndio kila kitu katika maisha yako. Mama, usisumbuliwe. Kama una shida mweleze mume wako, nendeni hospitali mtatue shida kulikoni kulimbikiza shida katika maisha yenu. Itakugharimu, utakufa, huyo baba ataoa mwingine, ataendelea kula bata, wewe umelala kaburini. Kwa afya yako ndiyo mtaji wako.
Pigie Yesu makofi tuone. Lakini kwa faida, amen. Hapo lazima umedaka kitu. Najua saizi utaacha kufanya utoto. Unaenda tu dukani, nipe dawa za malaria. Wewe unajua kila kitu ni malaria, kumbe sio malaria. Amen. Nini Yesu amekuletea? Hii ni zawadi, kujua wapi na nini na kitu gani tunatakiwa tukifanye kama watu tuliookoka. Kule kwa Timotheo anasema Bwana atatupa akili katika mambo yote. Kwa hata hii ni akili pia, sema amina.
Swali kwa upande, tuanze na ladies ambao wameonekana ndio wana madawa matatizo mengi mengi. Mfano ile UTI kwa kiume hawajagusia sana kwamba dalili za kwa kiume ataona nini, lakini kwa kike tumeona kuna uchafu.
Wanawake mara nyingi tunapenda sana kutumia wipes na tishu. Kwa mfano umeenda chooni, mara nyingi tunabeba mikoba yetu tunaenda na wipes. Alafu ile wipes imeloaloa. Na sisi wanawake mara nyingi wanatuambia tuwe wakavu muda wote. Sasa ndo hapo nauliza kwamba ile ni sahihi kutumia ile wipes kwa sisi wanawake? Kwa mfano ukienda chooni ukajitawaza zenu ukajinani na ile pale. Alafu na tishu tunapenda kutumia hata kwenye vyombo vyetu. Kwa mfano umeandaa meza, sahani zile unatoa kabatini unazifuta na ile nani tishu. Alafu wananiambia eti ile tishu inatuchenga chenga fulani hivi. Kwa hiyo ukiwa unafutia ile sahani inaweza ikaleta madhara tena unatumia kwenye chakula. Nataka niulize swali hapo sasa kwamba je, ni sahihi kutumia ile au ina madhara?
Wipes na tissue wala hazina shida kwenye masuala ya mwanamke kwenda chooni. Amina, kwa sababu inatumika at once, maana yake ni mara moja, unakausha unaitupa. Amina wapendwa. Lakini kwenye upande wa kwenye vyakula, tishu sio salama sana kwenye sahani za chakula. Amina, sio salama. Otherwise tunashauri ungekuwa na kitambaa safi laini kwa ajili ya kusafishia nini hiyo sahani yako kukaushia, na hicho kitambaa kinakaa sehemu safe kabisa humo ndani ya kabati. Amina, hakiguswi na watoto, yani kipo safe kabisa. Unafutia sahani yako vizuri na ile yenye ile ina cotton, ile pamba. Amina, kitambaa kizuri, sio kitambaa lina ni tetroni, sio tunasema ni nini. Kuna materials zingine zinakuangua sahani zile zinatunza kidogo uchafu. Kwa hiyo ile ikiwa tambaa kama pamba, unagusisha tu, unagusisha sahani yako vizuri kabisa, afu unakumbuka kukiosha, ambapo unakuwa umefanyaje, umekigusisha kwenye sahani. Kioshe vizuri, basi unakuwa kina mazingira ya usafi kabisa.
Tatizo waga linanipata nikimaliza kula chakula, labda kwenda kunywa maji. Kila ninapotaka kunywa maji waga najisikia kichefuchefu. Sasa sijajua ni tatizo gani. Alafu kipengele cha pili hapo hapo kwenye umetufundisha juu ya oral. Je, hiyo ORS anayetakiwa atumie ni kuanzia mtoto mchanga wa miezi mingapi? Maana hata watoto wachanga waga wanasumbuliwa sana na hii hali ya kuharisha.
Kitaalamu, ukishakula chakula unatakiwa ukae kama nusu saa ndipo unywe maji. Amina. Usiunganishe, lakini tunashindwa, tunaunganisha tu hapo hapo. Mwingine unakuta anakula anakunywa na maji, anakula kwa unafanya dilution ya nini ya chakula ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo inakuwa sio sahihi. Unatakiwa ule chakula alafu ukae nusu saa ndipo unywe nini maji sasa. Amina wapendwa. Kwa hiyo ukiunganisha ndio matokeo yake inaweza kukupelekea kichefuchefu au masuala mengine kama hayo hapo. Sawa? Kwa hiyo jaribu kuzingatia kwenye hilo. Ukiona bado kuna shida hapo unatakiwa tukucheki maybe kuna shida. Amina. Ehe. Lakini kwenye upande wa ORS anakunywa yoyote kuanzia miaka 5 na kuendelea. Lakini 3, 4 pia unaweza ukampa mtoto mchanga miezi 6 kuja huku. ORS sio nani sana. Kwa sababu gani? Yule bado hajaanza kunini kupata chakula. Amina. Miezi 6 kuja huku chini, at least kuanzia labda miaka 2, 3, 4 unaweza kumpa nini ORS. Amina. Kwa sababu gani? Utumbo wake unakuwa umefanyaje, umekomaa kuweza kupokea vitu tofauti tofauti. Ila mtoto miezi 6 anashauriwa anyonye bila kula chakula chochote ambacho ni yabisi. Hata ugali, kuna wengine wanaanza kuwanywesha uji watoto kana miezi 3. Amina. Sasa huyu mtoto utamtengenezea matatizo ya kuharisha sana mpaka macho yanatoka hivi, mtoto anakuwa na shida. Lakini ukimnyonyesha bila kumpa chochote mpaka miezi 6, huyu mtoto anakuwa na afya nzuri kabisa katika maisha yake. Amina. Kwa kuanzia mwaka 1, 2, 3 unaweza kumpa ORS kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini
Wanasema kibiolojia mwanamke mpaka aache kuona periodi zake miaka 48 mpaka 43. Sasa madhara inayosababisha mwanamke chini ya miaka 43 kushuka apate period, madhara yake atumii vijiti, atumii sindano, anatumia tu kalenda wala njia ya uzazi wa mpango hatumii.
ni muda gani ambao wamekuwa wamestop kwenye kupata hiyo period? Yaani miaka mingapi? Kwa sababu
Ameniambia miaka 40, amefikisha miaka 40 ndio imekaa.
hapati period.
Hapo kuna something wrong. Kuna kitu hakiko sawa. Miaka 40 anapata period vizuri, hata mtoto anazaa vizuri kabisa. Ila hapo kuna shida. Lakini kama ingekuwa above miaka 45 50 kidogo tungekuwa na walakini, lakini naye anatakiwa apate nini? Period. Kwanza tu wazee miaka 60 kwenda mbele huko ndo asipopata period hatuna doubt sana na yeye. Kwa sababu ni game over. Amina. Lakini huku chini miaka 40 huyo bado anazaa vizuri, above chini below 45 anazaa vizuri kabisa mtoto. Amina. Kwa huyo anatakiwa kuonana na daktari, ana shida ipo.
PID inatibika? Lakini swali la pili, je, ni njia zipi bora zitumike kuzuia maambukizi ya UTI hasa kwa wanawake na watoto?
Inatibika tukisimplify. Kuna dawa zake zipo, zingine nimezibeba ninazo hapa zinatibu UTI na PID, ninazo kwenye begi zipo. Amina. Ninazo zipo za sindano na vidonge pia. Tutaonana kwa wale ambao watahitaji, kwa sababu ni semina ya uponyaji pia. Amina. Kwa kama wewe unahitaji sindano na vitu gani utakuja. Kuna UTI, usiogope. Afya yako ndiyo mtaji wako. Kwa hiyo inatibika. Lakini the second one kwamba njia gani zitumike ili kuweza kucontrol au kuprevent hii UTI. UTI ni mazingira yako tu ya usafi wa mwili wako. Amina. Usafi wa mwili wako. Lakini pia kama wewe ni mwanaume ambaye sio common sana kwako kukumbwa na UTI, usiwe na mpenzi zaidi ya mmoja. Amina. Kwa sababu ukienda kuchovya sehemu nyingine utabeba tu. Watu siku hizi wana magonjwa. Yaani ukichukua wanawake 6 hapa, ukipita nao wawili au mmoja, ukikosa ukimwi na kaswende, ukikosa kaswende na gono, ukikosa gono una UTI. Yaani huwezi kutoka salama. Zamani ndio walikuwa wanatoka salama, lakini sasa hizi huwezi kutoka salama, lazima uokote chochote. Kwa hiyo unatakiwa uwe be faithful for one partner. Maana kama mwanamke baki na mke wako, kama hujaoa endelea kupiga fire, Bwana atakupa aliye wa kwako. Hayo mambo hayatakukuta. Lakini pia kwa wewe ambaye umeolewa, jitahidi usafi. Wamama ni wachafu sana. Amina, ni wachafu sana. Yaani hata msitu tu kukata ni miaka nenda rudi. Ni wachafu, hawaeleweki. Yaani jitahidi sana. Jitahidi sana usafi wa mwili wako. Choo chako kiwe kisafi muda wote. Mtu kuna vyoo vingine ukiingia mpaka unatamani ule na mkate humo humo chooni, lakini kingine ukiingia umebana pua mpaka unatoka, mpaka unatamani kufa huko chooni. Umekaa tu kwa sababu tu nitoe tu haja yangu niondoke basi. Choo kikiwa kichafu lazima utakumbana na hizo hali. Lakini pia usafi wa mwili kwa mwanamke unaweza ukaprevent vizuri UTI isikupate.
Niulize yani kwa sisi hapa mabinti, ukute binti anaingia siku 14, hapo kunakuwa na changamoto gani? Alafu kuna anasema hiyo ni kawaida tu. Nataka nijue hapo kunakuwa na changamoto gani?
Manake kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna shida. Approximation ni siku 7, lakini asilimia kubwa tuwapatage wa siku 7 unapata kuanzia 6, 5 na kurudi nyuma, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wa 7 ni wachache sana. Lakini ukiona mtu anaenda siku 14 manake anayo nini? Shida. Ukimfuatilia sana maybe kuna masuala ya family planning, ya uzazi wa mpango, na kama hajawahi kutumia basi anatakiwa achunguzwe zaidi na vipimo ili kuweza kujua ana shida gani. Na unaweza ukastop hichi uka maintain vizuri ile cycle, ile menstrual cycle ya ile yai lake akakaa vizuri. Hatunaga period ya wiki 2 hata siku moja kitaalamu. Amina. Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa na nini na shida, maana yake wanakuwa ni watofauti sana. Amemzidi mpaka Mariamu. Amina wapendwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunazo dawa hapa. Kama unayo shida, unahitaji mazungumzo pia, unaweza kufikiria pa kunipata wapi, usijue. Jana nilitoa namba ya simu, unaweza ukanipigia. Sio biashara, ila tunatengeneza afya. Unajua unapotibiwa na baba yako wa kiroho inakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Anakutibu kwa moyo wote na kwa moyo unaostahili ili uweze kupona, afya yako ikae vizuri. Pia wanaume najua ni waoga, chukueni namba. Wanaume bwana kujispecify mbele za watu anaona kama ni umama. Chukueni namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo ulipokaa unaweza tu ukaandika namba kimya kimya, unapiga tu oya eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri mimi niko simple sana. Chukua namba rafiki yangu. Nilizungumzia jana pia kwenye swala la masturbation. Wengi wanafanya masturbation wanashindwa kukava vizuri kwa mama zao.
Mwisho wa siku mwanamke anabaki na matatizo tu ya magonjwa magonjwa. Watu wanafanya sana walokole hivi vitu. Amina wapendwa. Anafikiri ndio safe, anafikiri ndio kitu sahihi kwenye maisha yake. Wanafanya sana alafu ameokoka, anafanya sana masturbation, anajua ndio safe sexual intercourse. Sasa hii ni hatari zaidi, unajimaliza wewe mwenyewe. Piga simu ukiona una shida tukusaidie namna gani unaweza kuacha. Amina. Tumekaa na madarasa ya watu wa design hiyo na wameacha, na sasa hivi wanafurahia ndoa, maisha na wake zao. Amina wapendwa. Hii ni hatari sana. Kijana unajimaliza, itafika hatua utakuwa Mwajuma ndani ya nyumba yako. Amina wapendwa. Kwa hiyo piga simu tujue namna ya kusaidia. Mungu akubariki sana.
Hapo tumeponati eh? Wangapi